Ofisi ya Ardhi mkoa wa Arusha imewataka wananchi wanaonunua ardhi katika maeneo mbalimbali yaliyopo mkoani hapo wafuate sheria na taratibu za ununuzi wa ardhi kwa kujiridhisha na uhalali wa maeneo hayo ili kuepusha migogoro itokanayo na ununuzi wa maeneo kiholela. Akizungumza Geoffrey Mwamsojo, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Arusha, alipotembelea katika kata ya Kisongo kwenye eneo ambalo limeuzwa kiholela, amesema kuwa kampuni iliyouza eneo hilo sio mmiliki halali wa eneo hilo. Hivyo ameyataka makampuni kuacha kuuza viwanja ambavyo havijapimwa.
Naitwa Geoffrey Mwamsojo, kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Arusha. Tumekuja leo kwenye eneo hili hapa Kisongo baada ya kuona tumepata malalamiko mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti wakitaka kumilikishwa ama kupata hati, lakini inakuwa inashindikana kwa kuwa maeneo yao hayo yanakuwa yamekatwa vipande vidogo vidogo na makampuni ya watu wanaouza. Lakini pia tumekuja hapa specifically kabisa kuona kama mnavyoona watu wamejenga haya maeneo, lakini watu waliowauzia sio mmiliki wa kiwanja hicho, kwa sababu kiwanja hiki kina hati na mtu anadaiwa kodi, lakini hawa wananchi ambao wanauziwa haya maeneo hata hawaambiwi ukweli na hayo makampuni na ama hawa watu wanaowauzia. Kwa kifupi tu nimewaiteni hapa ili message ifike kwa watu. Nataka kuwahakikishia wananchi wa Arusha, sisi kama Wizara ya Ardhi tunataka watu wote wapate ardhi salama, miliki salama, wapate hati zao, wawe na uhakika wa hizo miliki zao. Lakini zipo taratibu za kutaka kununua ardhi. Haya makampuni yanauza ardhi, nataka niwaambieni msikubali kununua ardhi kwa makampuni ambayo viwanja vyao hawajavipima. Na nyie makampuni ambayo mnauza hivi viwanja, ni marufuku kuuza viwanja ambavyo havijapimwa.
John Mkini, mtendaji wa kata ya Kisongo, amebainisha kuwa wananchi zaidi ya 50 wamepatiwa viwanja katika eneo hilo pasipo kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa na idara ya mipango miji.
Kwanza nishukuru ofisi ya ardhi mkoa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Arusha kwa kuja kwenye kata ya Kisongo kwa ajili ya kufanya ukaguzi na kuibua baadhi ya migogoro ambayo mwanzo tulikuwa hatuifahamu, lakini kwamba tumekuja kwenye eneo hili ambalo ni eneo la Dr. Muhando ambaye ndo anaonekana kwenye mifumo ya serikali, lakini tayari wananchi zaidi ya 50 walishakatiwa viwanja na kuuziwa viwanja na wameendeleza eneo lao, lakini kwa kuto kufuata baadhi ya taratibu. Kwa hivyo niseme tu kwamba kata ya Kisongo sasa hivi ni sehemu ambayo mji wa Arusha unaemea, kwa maana ya kupunguza population inavyokuwa kubwa mjini. Sasa hivi watu wengi kwenye maeneo ya wazi Kisongo wanakuja kununua viwanja, lakini tuombe tu wanapokuja katika eneo hili at least wafuate taratibu zile za kiserikali. Lakini makampuni yanayokuja kununua maeneo makubwa kwa ajili ya kukata viwanja, tunapenda wawekezaji waje katika maeneo yetu, lakini barabara wanazotoa katika maeneo haya ni barabara ndogo sana ambazo magari hayawezi kupishana. Hata ikaje ikatokea hatari ya moto, gari la zimamoto halitoweza kuingia. Kwa hiyo kwa kuwa bado Kisongo haijajaa, tuombe sana wale wanaouza viwanja na wanunuzi wa viwanja wajitahidi kufuata taratibu za kiserikali katika manunuzi ya maeneo, lakini pia katika ujenzi wafuate taratibu ambazo zimewekwa na idara ya mipango miji katika halmashauri yetu na kote nchini.
Georgia Mwamengele, afisa mipango miji ya halmashauri ya wilaya ya Arusha, amesisitiza kuwa waendelezaji wote wa ardhi wapate vibali vya ujenzi pamoja na nyaraka za umiliki ili kuepuka kujenga maeneo ambayo ni hatarishi.
Kwa majina anaitwa Georgia Mwamengele, ni afisa mipango miji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha. Tunaendelea kusisitiza kwa waendelezaji wote wa ardhi waweze kupata vibali vya ujenzi kutoka mamlaka husika ya upangaji ambayo ni halmashauri ya wilaya ya Arusha. Na tunaanzia kwa kuomba kwa mkurugenzi ukiwa umeambatanisha nyaraka zako zote sahihi ambayo ilikuwa ni ramani za majengo pamoja na nyaraka za umiliki. Pia kwa ambao hawana nyaraka za umiliki ambayo ni hati miliki, unapata utambulisho kutoka kwa mtendaji wa kata ambaye yeye ndo anajua uhalali wa maeneo yote na usalama wote. Hivyo ukifika ofisini utapata wataalamu ambao watakuja kukagua na kujiridhisha usalama wa eneo hili kama halina miliki pandikizi na pia limelipiwa kodi, na unaweza kujenga hicho unachokijenga kulingana na mipango yetu ya mipango miji inasemaje. Kwa hiyo tusijenge kiholela kuamua tu kujenga. Wengine wanajenga kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, wengine wanajenga juu ya maeneo ya watu ambayo yana miliki, na wengine wanajenga vitu ambavyo havistahili kujengwa katika mitaa husika.
Jina langu ni Obedi Emmanuel, ABC.